Mimi naitwa Semeni Mohamed Mwazemba, ni mkazi wa wilaya ya Handeni vijijini. Toa shukrani sana kwa rais wetu kwa kutupatia huduma kama hizi, sababu wenyewe ndio hivyo tupo Handeni vijijini, ila alipoanzisha huduma hii uone kwamba sasa hivi tunapatia karibu hapa. Ingestahili kwamba labda tunaenda Tanga, umeona, ila kwa sasa hivi hata Tanga tunafanyaje? Hatuendi, tunakuja hapa.
Karibu Tanga. Mama Samia, karibu Tanga. Karibu Tanga. Mama Samia, karibu Tanga.
Changamoto ambayo ilikuwa inatukumba kabla ya kuwepo kwa hospitali hii, unapotaka kwenda kumwona mtaalamu wa afya ulikuwa unalazimika kutembelea urefu wa zaidi ya kilomita 100 kwenda Bombo. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sasa hivi rais wetu ametusogezea hii huduma ya afya hapa katika wilaya hii ya Handeni, hususan kwenye eneo la kata ya Mkata.
Tumeziona na sasa twazitumia. Mabarabara, elimu na
Tunamshukuru Rais Samia kwa kututengenezea hospitali nzuri na tunapata huduma nzuri. Kwa tunamshukuru rais wetu.
Mama Samia, karibu Tanga.
Tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya usimamizi wake wa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu ukiangalia kwenye hivi vyumba kuna karibia vitu vyote tunavyovihitaji kwa ajili ya kuhifadhi hawa watoto. Kuna baby cot kwa ajili ya kuwabebea kama vitanda vya watoto, kuna oxygen concentrator, kuna infusion pumps na vile vile tunatarajia vingine vinakuja kama phototherapy machine. Kwa hiyo wakazi wote wa Handeni na vijiji jirani watakuwa na uwezo wa kuleta rufaa zao hapa kwa ajili ya kuhifadhi hawa watoto. Hatutakuwa tena na sababu ya kutuma watoto Muhimbili au kupeleka watoto Bombo. Watoto wote watahifadhiwa hapa, watatibiwa hapa na watapata matibabu mazuri.